Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thanau lillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islamu, mimi ni Sheikh Abdul Halim Hussein Athman, kadhi mkuu wa Jamhuri ya Kenya. Nachukua fursa hii kuwatangazia Waislamu kuhusiana na Eid al-Adha al-Mubarak ambayo inatukabili hapa mbeleni hivi karibu. Kama tulivyoeleza katika sera yetu kuhusiana na swala hili, ni kwamba tutakuwa ni wenye kufuata Bilad al-Haramain Sharifain kama itakavyotangazwa na Mahakama Kuu ya Mamlaka la Arabia Saudia, kwa sababu ya uhusiano wa karibu na mkubwa kabisa wa Eid al-Adha na manasik ya al-Hajj. Huku kwetu kweli tunaweza kuchinja, lakini ni sura ya kitendo chenyewe ambacho kitakuwa ni chenye kufanyika katika makan na katika uwanja katika Eid al-Adha baada qiyam Arafat, ambapo iko kule katika Albuka, katika sehemu takatifu za Makkah al-Mukarrama. Kwa sababu hiyo habari zimefika kuchelewa kidogo, mwanzo zilikuwa tata hii leo, lakini hivi punde tumepata uhakikisho wa habari za kuthibiti kwamba Mahakama Kuu ya Mamlaka ya Arabia Saudia wameweza kutangaza kwamba kesho Ijumaa tarehe 7 mwezi wa 6 2024 itakuwa ndio siku ya kwanza ya Dhulhijja mwaka huu wa 1445, kwa sababu mwezi umethibiti kuonekana hii leo Alhamisi jioni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kwa sababu hiyo tunaomba Waislamu waanze kufunga kuanzia leo, na siku ya wasioweza kufunga kila siku katika hizi siku 9, basi siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 6 2024 ndio itakuwa kisimamo cha Arafa. Hiyo ni siku muhimu kabisa, wasikose. Na Idi itakuwa Jumapili tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2024 insha Allah. Tunawatakieni nyote ibada njema, na wale ambao tayari wananuia kufunga wafunge, na kila mtu atie nia vile vile kuchinja, ni sunna. Kama utachinja basi uanze kuacha kujikata kucha na kunyoa nywele mpaka siku kama ile tu, kama ilivyo sahihi katika hadithi, ni sunna, na unaweza kufanya hivyo kujifananisha na mahujaji, pia kusisitiza na umoja wetu pamoja na wale wenzetu ambao wameenda na sisi sote tulioko tuweze kushirikiana nayo. Tunawatakieni Idi njema na amal saliha insha Allah. Shukran wa jazakumullahu khair wa kullu aam wa antum bikhair.